Baadaye kulikuwa na ugomvi ndani ya nyumba. Celine alimlalamikia Mr. Brown. Celine alisema, "Mr. Brown, yule mjinga amenipiga, nilikuwa namrekebisha tu." Mr. Brown akarudi na kuniuliza, "Sabrina, kwa nini umempiga Celine?" Nikamjibu, "Sijampiga, alitaka kunipiga kofi nikamzuia tu." Mr. Brown akamgeukia Celine. "Celine, nani amekupa haki ya kuadhibu wafanyakazi wangu? Muombe radhi Sabrina sasa." Celine akasema, "Mr. Brown, kwa nini unachukulia jambo hili kwa uzito sana? Huyu ni mfanyakazi tu." Celine akasema kwa hasira, "Sawa, samahani." Kisha akaondoka akiwa na hasira. Mr. Brown akanigeukia, akasema, "Samahani kwa yaliyotokea." Nikamuuliza, "Huyo mwanamke ni nani?" Mr. Brown alisema, "Yule ni rafiki mkubwa wa Big Mama, walikuwa kama dada, ndio maana huwa anakuja mara kwa mara kumwangalia Samuel." Nikajibu, "Sawa, asante." Usiku ule Celine alilala pale nyumbani. Asubuhi nilishuka kwenda kupata kifungua kinywa. Nilipofika mezani nikamkuta Mr. Brown, Celine na John binamu yake Mr. Brown tayari wamekaa wanangoja chakula. Nikawasalimia, nikavuta kiti nikakaa. Ghafla Celine akasema kwa ukali, "Kwenye meza ya chakula unafanya nini?" John akauliza, "Celine, tatizo ni nini?" Celine akajibu, "Kwa nini ale pamoja nasi? Yeye ni mfanyakazi tu, meza hii ni ya familia." Nikanyanyuka niondoke, lakini Mr. Brown akasema, "Kaa chini ule." Celine akaingilia, "Mr. Brown, huyo ni mfanyakazi." Mr. Brown akasema tena kwa sauti kali, "Nimesema akae chini ale." Nikakaa nikasema, "Asante saa." Celine akasema kwa hasira, "Celine, huu ni ujinga sasa. George amefanya kazi hapa miaka mingi, lakini hajawahi kula mezani na familia." Mr. Brown akamuita George. "George, George." "Ndiyo saa," aliitikia. Kisha Brown akasema, "Kaa chini ule." George akashangaa sana. Kisha Mr. Brown akasema, "Kuanzia leo kila mtu atakula kwenye meza hii. Hii ni nyumba yangu na mimi ndiye ninayeweka sheria." Celine akakasirika sana. Celine akasema kwa upole, "Sikumaanisha hivyo." Mr. Brown akasema, "Basi ulimaanisha nini?" Wakati bado anabishana,
Unatafuta mfanyakazi wa kazi za ndani, wa kupika, kufua, kulea watoto au kufanya shughuli mbalimbali za nyumbani? Kampuni ya The Windsor inatoa huduma ya kukupatia wafanyakazi wa ndani walio tayari kufanya kazi kwa uaminifu, nidhamu na bidii. Tunakaribisha mabosi wote wanaohitaji wasaidizi wa kazi za ndani kufika ofisini kwetu kwa ajili ya usajili. Vigezo vya bosi: awe tayari kuajiri mfanyakazi kutoka kwetu kwa mkataba wa mwaka mmoja. Awe tayari kulipia service ya kampuni. Atamchukua msaidizi wa kazi za ndani ofisini kwetu.
Nimekuja kuchukua mfanyakazi wangu kwa ajili ya kunisaidia kumlea mwanangu nikiwa kazini.
Ofisi zetu zipo Tiptop Manzese, Usangi House, floor ya 3. Wasiliana nasi kwa simu namba 0750 326 282. The Windsor. Tunakuunganisha na mfanyakazi sahihi kwa urahisi na uhakika.
Samuel akaingia, akavuta kiti akakaa. Samuel akauliza, "Strawberry zangu ziko wapi?" George akasema, "Hakukuwa na strawberry dukani, ndiyo maana nimenunua matunda mengine." Samuel akasema kwa ukali, "Mimi nataka strawberry, nenda ukanitafutie, la sivyo nitamwambia baba akufukuze kazi." Nilichukia sana kusikia anavyoongea vibaya. Nikagonga meza, nikasema, "Inatosha, umezoea sana." George akasema, "Tafadhali Sabrina, nitamletea kitu kingine." Nikasimama kisha nikamwambia Samuel ambaye ni mwanangu lakini hanijui, "Hapana George, leo tuone kama Samuel hataweza kuishi bila strawberry." Samuel akakasirika, "Nyamaza wewe mjinga, usinifundishe cha kufanya. Hii ni nyumba yangu, siyo yako." Nikachukua bakuli la matunda. "Leo utakaa bila matunda. Nilikuambia jana, nikisikia tena matusi kutakuwa na adhabu."
Na mazingira yalikuwa yakivutia sana pale nilipokuwa nikimwona mpenzi wangu.
Selina akasimama kwa hasira. "Unawezaje kufanya hivyo? Yeye ni bosi wako. Wewe ni nani? Wewe ni mama yake?" Nikajibu kwa utulivu, "Mimi ni mlezi wake. Kama sitamfundisha heshima, basi sifanyi kazi yangu." John akaniangalia kwa mshangao. Selina akamuuliza Mr. Brown, "Mr. Brown, utaacha afanye hivi kweli?" Samuel akasema, "Dad, nataka chakula changu." Mr. Brown akasema, "Samuel, utakula kingine?" Samuel akasema kwa ukali, "Hakuna strawberry." Mr. Brown akasema, "Kama hutaki kingine, nenda chumbani ukajiandae shule." Kisha akamwambia George, Kuanzia leo, Sabrina ndiye atamsimamia Samuel. Usijaribu tena kumharibia kwa kumdekeza. George akajibu kwa heshima, sawa saa. Samuel akakasirika akaondoka. Nikamfuata chumbani, akanifokea kwa kusema, toka chumbani kwangu. Baba yangu hakuwa hivi kabla hujaja. Lazima umemroga au umemdanganya. Akaendelea kupiga kelele. Nakuchukia sana. Nitahakikisha unafukuzwa. Unataka kuwa mke wa Mr. Brown, sio? Unataka kuchukua nafasi ya Big Mama?
Na mazingira yalikuwa yakivutia sana pale nilipokuwa nikimwona mpenzi wangu Maria.
Akasema kwa hasira. Kama kuna mtu anaweza kuwa mama yangu wa kambo, ni Celine, sio wewe.
Asante.
Utajuta kuja hapa. Nilihuzunika sana kusikia hayo. Nilijisemia moyoni, Samuel ananichukia. Hii kazi itakuwa ngumu sana. Celine naye anajifanya kama mwenye nyumba na anataka kuolewa na Mr. Brown. Je, kutakuwa na amani ndani ya nyumba hii? Itaendelea.